Ni Buffet la Amplifier, unajipakulia nyama zote of course kwenye sini ya 4. Kaa na sisi kwenye countdown ya Amplifier official, tena ile official kabisa. Ni sauti ya Millard Ayo pamoja na Frida Amani from your radio kutokea Clouds FM 88.5 Dar es Salaam, kukufikia popote ulipo.
Yes.
Habari zenu area A mpaka area D, Dodoma 104.4 baby. Ni Clouds FM na hii ni time tena ya mkali mwingine tena, and guess what?
Mm-hmm.
Vido is back in the house. Boo, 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 boo.
Happy to have video back bana.
Yeah.
Ndio.
Yeah, na of course page number 1 ni ya kwake siku zote. Yeye ndo jemedari, yeye ndo mkali wa hizi kazi kutoka ndani ndani viwandani, tunaishi naye na anatuletea zote of course, na time yake ndo hii.
Fundi. Na.
Page number 1, Vido Vidonga.
Yes.
Yeah, mzee baba.
Bana, niliwaambia leo ishu kubwa ni bajeti ya wizara ambayo inahusu mambo yote ya sanaa, michezo na utamaduni.
Okay. Yeah.
Na kwenye upande wa bajeti ilivyowasilishwa imecheza ni bilioni 35.4,
Yeah.
Mhm.
ambayo hiyo ndo Babu Tale akasema ni ndogo.
Okay.
Okay.
Na ana sababu zake akaziainisha. Umeelewa? Sasa sitaki mimi niwe msemaji sana kwa sababu waziri wakati anawasilisha bungeni, baadaye Babu Tale akapata nafasi ya kuchangia na mmoja mchango wake akatoa ni huu hapo.
Yeah.
Kikubwa ambacho naendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutuletea waziri kutoka Tanga, huyu ndugu yangu Hamisi Mwinjuma LSAFA. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati Mheshimiwa Waziri anachaguliwa, nakumbuka nilikuwa Marekani, lakini waziri alikuwa na kidevu cheusi kabisa, hakina mvi hata moja, alikuwa na kicheka cha kwangu. Mheshimiwa Waziri leo hii ana kidevu cheupe kwa sababu ya mzigo mzito wa wizara aliyopewa. Wizara kubwa, wizara ambayo inachangia furaha ya nchi nzima, wizara ambayo hii bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti ina furaha kwa sababu ya hii wizara. Ila wizara hii inatia aibu. Tunakaa hapa mbele, wizara ina bajeti ndogo kuliko wizara yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais ana mapenzi ya dhati na hii wizara. Tuseme wazi, ameingia madarakani Mheshimiwa Rais akaelekeza watu wa michezo ya kubashiri wapeleke pesa 5% inayopatikana. Yote hayo ni kupambana na hii wizara ikapate pesa. Mimi ni mjumbe wa kamati ambayo tunasimamia hii wizara. Ni aibu kusema mengi, wizara haina pesa hii. Tafuteni njia ya kuangalia jinsi gani hii wizara ikapata pesa. Tuwe wawazi, serikali kaeni. Hii ni michezo ya kubashiri, ibebeni kama ilivyo, ipelekeni wizara ya michezo. Mmeshindwa nini? Leo hii tunakuja kuzungumzia michezo hapa. Kuna wizara ina zaidi ya trilioni 3. Wizara ya michezo ina bilioni 35. Ni udhalilishaji huo, ni aibu kwa wizara na ni aibu kwa serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia.
Umemsikia?
Mm.
Yeah.
Anatamani aone wizara inapewa fedha nyingi. Wizara hii nikiwa nazungumza Millard na Frida, ndio ambayo imetoa mikopo kwa wasanii ambayo ni bilioni 1 plus.
Yeah.
Mm.
Na navyosema mikopo ina maana wasanii wote ambao waliwasilisha kuanzia kwenye upande wa burudani huku filamu na nini.
Movie nini, yeah.
Hivi msanii mkubwa alichukua bei gani?
Milioni 40 wengi ndio walipewa milioni 40.
Uwoya alichukua 40.
40, Wolper 40, Ezekiel 40,
Ehe. Wolper 40. Aunty Ezekiel 40.
Gabo, Ray Kigosi,
Ehe. Eh.
JB,
Ehe.
na kuna wengine Bushoke alichukua milioni 10, nakumbuka wengine 20, yes.
Mwingine 20 ilikuwa. Lakini nasikia bado waliendelea kuchukua. Kuna ambao wameenda mida hii, kuna wa gospel.
Walichukua na wao pia.
Mm-hmm.
Gospel kuna wasanii walichukua.
Lakini watu wengi pia walivyokuwa wanachukua walikuwa wanalalamika ni kiwango kidogo bado.
DJ LB alichukua milioni 40
Yeah.
Hivi LB alichukua 40?
kama DJ. Aha, wewe tu.
Inategemea lakini unataka kuchukua, unataka kufanya nini?
Kutokana na maombi, lakini wengi walichukua sio kile walichokiomba.
Eh.
Yeah.
Ilisemwa ya kwamba kama Uwoya anasema aliomba hela nyingi sana.
Mm.
Alikuwa anatamani kupewa hela nyingi na hatoacha kuomba, akasema akilipa, sababu ameambiwa atakopeshwa tena, atakopa.
Mm.
Sio mbaya.
Anatamani angepata hata milioni 100, 200 kwa issue ambazo anataka kufanya.
Of course, kwa mfano kama labda tuseme tuangalie investment ya movie, si ndio? Labda wewe ni director au wewe ni ndo Irene Uwoya, unataka movie yako fulani iwe kubwa. Of course milioni 40 sio kiwango ambacho kinaweza katosha kutengeneza hizo movies na hizo quality.
Ni ndogo. Maana kuna kutengeneza gademo, sio toke demo uje nini. Tena sasa hivi ndio mambo ya series yamekomaa.
Yeah. Yaani kikuachia hata tukiwaondoa watu wa movies peke yake.
Hata
Kwa mfano ukija ukisema reporter, mtu tu anakaa YouTube kake, anataka afanye vitu proper. Akija kwenye kamera na kwa sababu kamera amejipiga piga sana nini, amespend sana au amejibana sana, labda 3700 kamera.
True.
Dola hizo unasema.
Hiyo ni dola 3700 ambapo ni kama sasa hivi ni milioni 8 fulani nadhani.
Ambayo ni milioni 7. 8.
3700 Tuangalie hapa.
800, kama 8.
Yeah. Alafu hapo ni kamera moja.
Yeah.
Hajaweka lenzi za ziada. Hajanunua begi. Hajanunua laptop ambayo inaweza kama labda 3000 hivi ili afanye kazi vizuri.
Mike. Do.
Yani hiyo 3000. Kwa YouTuber peke yake kwa 40 haimtoshi.
Ana zaidi ya milioni 30 naishi.
Yeah, of course.
Huyo ni YouTuber peke yake. Sasa hapo hujamwambia mtu wa movie, kwa sababu mtu wa movie of course preparation zake ni kubwa zaidi kuliko YouTuber.
Kabisa.
Big time.
Akienda kufilm anahitaji kuwa na taa. Ushanielewa?
Yani ni hela ndogo sana.
Yani ni ndogo, ni ndogo. Hatukosei heshima wanazozitoa. Lakini bado ni hela ndogo.
Kwa mnakubaliana na Babu Tale kwamba budget ina hela ndogo.
Yeah. Yeah.
Bajeti.
Sababu kuna mambo hapo hapo, hiyo nimeongelea upande wa filamu.
Bado kuna, yani budget ni hela ndogo.
Hii Bongo Flava bado kuna hao wacheza mpira, viwanja, si ndio?
Yani mpira tena unahitaji investment kubwa, especially kama tunataka tutoke zaidi ya hapa. Kuna academy zinatakiwa ziwekwe, teams, yani kuna, there's a lot kiukweli.
Timu za taifa hizi.
Tuko bado.
Sawa, tusiingie kwenye huko kwingine sana. Nirudi hapa kwenye hii entertainment. FA akataka kutia neno pia baada ya kuwa mahojiwa, ameulizwa swali kwa sababu wakati michango inatolewa akaulizwa kuhusiana na issue ya mirabaha ya wasanii. Tunakumbuka wakati FA hajawa waziri, alikuwa ni miongoni mwa viongozi ambao wanapatikana kwenye hichi chama cha kizazi kipya cha wasanii wa kizazi kipya.
Yeah.
Alikuwa ni mmoja wa wadau mle na alikuwa akitoa hoja zake sana, akielezea kuhusu mirabaha akiwa kama msanii na kwenye nafasi. Baadaye akapata ubunge, bado akaendelea kupambana kwa kuwa yani licha tu ya kuwa mbunge akana kupiga piga kelele kwa mawaziri na nini, kitu ambacho nafikiri huenda kilisaidia kwa yeye kuonekana ya kwamba huyu mbona anaupigania vizuri mziki huko kwenye wizara ana nafasi.
Yeah.
Leo kapata kile kiti ama rungu la kuweza kufanyia kazi yale ambayo alikuwa anayaona alikuwa akipendekeza kwenye serikali ingefanywa kazi.
No.
Anaanzaje? Anaanza vipi? Msanii, mbunge, pia ni naibu waziri.
Pia vile vile elimu kwa wale ambao wanatakiwa kulipa ile mirabaha na ushirikiano mdogo ambao tunaupata, lakini hilo tunalishughulikia ndugu zangu wa Bunge na hasa wanakamati ambao walilileta. Na miongoni mwa mambo ambayo tumeyafanya hivi karibuni kwa maelekezo ya waziri, nimewaomba COSOTA wanipe majina na idadi ya fedha wanazodai kutoka kwa wale wadaiwa wao sugu, na wamefanya hivyo. Sasa mimi nitumie bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoa salamu kwa wale ambao ni wadaiwa sugu wa COSOTA. Kama wanaona kwamba kutumia kazi za sanaa ni halali yao bila kulipa hawa wasanii waliozifanya kazi hizi, wajiandae. Bunge hili litakapokwisha, mimi kwa maelekezo ya waziri nitakwenda mwenyewe mtaani kuhakikisha kwamba tunazifungia sehemu hizi na hazifanyi shughuli zinazozifanya za kutumia kazi za sanaa za nchi hii bila kuwalipa wasanii ambao wametoa machozi, jasho na damu katika kuzitengeneza. Kwa hivyo ni hakikishie kamati kwamba hili tutalifanya, na mimi kama msanii sitakaa hapa nione kwamba wasanii wengine wanadhulumiwa na haki zao hazipatikani kwa sababu tu ya matakwa ya watu kutaka kututoa ushirikiano.
Umemsikia?
Yeah.
Karudisha na cheo chake kama msanii.
Yeah.
Frida sio mwenzetu Millard. Achukue mraba. Atakuja kukaa subiri mshahara.
Hata, yani unajua
Ndio umepigania, umeenda kuchukua fedha zako. Frida, ongea ukweli, wewe utakaa na sisi humu ndani.
inategemea kwa kweli. Hiyo wakati nachukua niko kwenye hali gani. Mimi pitu hata nikipata vitu vya kawaida tu kuna hali sikagi na nyinyi. Yaani hamjanijua vizuri bado. Lakini it's, yani ni kitu ambacho kinasikitisha, kinaumiza, alafu yani kinatoa point kichizi. Kwamba mtu unakuta amefanya kazi nzuri. Unajua tukumbushane wakati inachukuliwa miraba ile siku ile, si ndio?
Msanii wa Bongo Flava alolipwa kiwango kikubwa alikuwa ni Alikiba, alichukua milioni 7.
Imagine.
Sasa imagine Alikiba na kazi zake ana deserve just 7 million kwenye mirabaa.
Ana zaidi ya miaka 10 kwenye muziki wa Bongo Flava.
Unajua ile mimi nilivyokutana nao, nilivyoenda nikakutana na mrabaa wangu, nikabaki nacheka tu.
Shilingi ngapi mtu?
Sitasema, lakini nilibaki nacheka tu.
Unazidi 100,000?
Hapana.
Haufiki 100,000.
Haufiki laki.
Haufiki 100,000.
Uliichukua uliacha?
Niliacha nikamwambia wafanyie sijui nini nini, nilikuwa kule unaweka sijui kulipia nini nini. Sasa mimi
Kwani ilikuwa itoshi luko? Hata umeme
hapana kwa kweli. Yani kwanza nilikuwa disappointed kitendo cha kwamba nilitumia mafuta nikaenda kufuatilia na nini.
10,000 nini?
Alafu sio 10,000, yani ilikuwa hela ambayo ilifaa kulipia, I think sijui tulikuwa tunalipia nini, something kama nishajisajili.
Kujisajili.
Kuna kitu cha zaidi tulikuwa tunalipia, nadhani sijui ilikuwa ni nini. Nikamwambia waiweke mule. Lakini yani kiukweli ukifikiria, na sio mimi tu, ni wasanii wengi walipita. Unacheka nini?
Unaongea kwa uchungu.
Kazi zetu hizi ujue. Hapo ndo nimeenda kuangalia mraba wa Madam President ujue.
Ambayo ilifanya vizuri. Ya kupeleka Ikulu.
Na huo sasa cha kushangaza, huo mraba ambao niliupata ukwata wa Madam President. Yaani wa Madam President sikupata kitu.
Do.
Movie.
Pole.
Dan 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 dan.
Noma.
Maskini. Utanifuta machozi.
King.
Bana, nimalize. Gabo ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo bungeni.
Yeah.
Ameenda kama balozi wa bodi ya filamu na balozi wa taasisi nyingine, lakini pia uwepo wake kama msanii, mwaliko ulikuwaje? Kutoka Dodoma, Gabo.
Kwanza mwaliko nimeupokea kama balozi wa bodi ya filamu,
Ndio.
lakini pia kama balozi wa TASUBA.
Ndio.
Kuna kwenye vyanzo vyote hivyo viwili nimepokea mwaliko huo, lakini kwenye mfuko pia wa sanaa na utamaduni nikiwa kama mnufaika. Kwa hiyo mimi nimekuja huku kama balozi. Mapokezi yangu mimi kwanza yalikuwa makubwa sana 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 sana, kwa sababu yamekuja kwenye tarehe yangu ya kuzaliwa, tarehe 6 mwezi wa 6.
Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, namna ambavyo bajeti imesikilizwa katika wizara nyingi, wizara yetu peke yake ndio pesa yake ndogo kuliko wizara nyingine. Lakini kwa namna ambavyo naona, ukiachilia naibu waziri kuwa ni mtu ambaye amepita kabisa kwa field kwenye hii tasnia, kuna uwezekano mkubwa kabisa tukawa tunaelekea mbali, tofauti na miaka miwili mitatu nyuma, unakuta wizara inapata labda mbobevu wa uchumi au sheria au dokta. Lakini sasa ukimzungumza Mwana FA, maanake unazungumza of course naibu, lakini ni mtu ambaye tayari kapita katika mchakato wa hii tasnia ambayo yeye leo amepata bahati ya kuiongoza. Kwa hiyo naona jicho fulani jingine pevu tukifanikiwa tunakoelekea. Jibu la kiungwana si sawa na kukosa, kufunika si wazi. Kwa hiyo huo ndio ungwana wa kujibu hivyo. Tunavyoenda lazima tuende taratibu, wala tunakwenda kubadilika. Umeelewa vizuri bana? Huwezi kusema tu haitoshi moja kwa moja, ingawa bajeti ilivyosomwa bilioni 30 na kidogo hivyo, unakuta bilioni 9 na kitu, bilioni 10 ni mishahara tu, alafu inabaki bilioni 20 ikichanguliwa changuliwa kidogo unaweza kukuta inabaki kama bilioni 10 na kidogo. Kwa hiyo huwezi kusema tu haitoshi ndogo au na nini. Wao kimkakati na kwa fikra wameona wacha tuanzie hapa kwa kidogo, alafu baadaye tutafika pale, tutajenga hoja na nini, alafu kesho kesho kutwa tutavuka kama bahari, tuna fimbo ya Musa.
Umemsikia? Huyo ni Gabo, alikuwa anatoa comment yake baada ya kusikia budget. Lakini Gabo umemsikia hapo ni tarehe 6 leo ni kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Unakumbuka mwaka jana hapa hapa tulifanyia hapa, mke wake alifanyia surprise hapa hapa.
Yeah.
Kinakuwa ni kipindi nini, akaletewa zawadi ya keki. Mwaka huu kuna namna yoyote, kuna vingine ambavyo au mafanikio mengine ameyapiga? Leo tarehe 6 una kumbukumbu ya kuzaliwa. Mwaka jana tulifanyia hapa hapa kwenye Amplify ambayo ilikuwa ni surprise mke wako alikufanyia. Jambo mwaka huu kuna jambo lolote, kuna mengine ambayo unajivunia baada ya mwaka kupita umeyafanikisha?
Ndio. Of course mimi najivunia mengi sana, najivunia mengi sana. Mama, Mungu amrehemu mama yangu kwa mafunzo alionifundisha kwa kijana. Mimi nimekuwa kijana muungwana kidogo kwenye namna ya tabia nilivyofundishwa. Kwa hiyo toka nimefanyiwa birthday ile surprise na mke wangu mpaka leo hii nikiwa ndani ya bunge, alafu tarehe yangu kuzaliwa, huwezi amini, mtu muhimu sana, mke wa rais mstaafu Mama yangu mimi amenipigia makofi kwa kinywa chake, anatamka, ananiimbia happy birthday, happy birthday, happy birthday to you mwanangu. Nimefarijika sana.
Mama Salma.
Nimefarijika sana sana Mama Salma.
Okay.
Yani nimefarijika sana sana sana. Yani nilikuwa nimepotea kama nimepigwa butwaa mpaka nikashindwa kuripoti tukio lenyewe. Lakini kwa mapenzi makubwa sana amenipigia makofi mama yangu. Mungu ampe miaka mirefu yenye manufaa na yeye pia, lakini pia amlipe kheri kwa hayo anayoyafanya. Nimefarijika sana sana. Yeah.
Kwani mama mlikuwa mna namna yote ya kufahamiana labda?
Mama ananifahamu mimi. Mimi sio royal family, lakini ni kijana fulani muungwana hivi. Kwa watu waungwana wanawajua waungwana wao.
Kapigiwa makofi bana bungeni na Mama Salma Kikwete.
Nice.
Akaimbiwa happy birthday, moja tukio kwake la kihistoria anameliweka kwenye kumbukumbu kwa sababu nimedondokea siku ya kuzaliwa bungeni, mke wa rais mstaafu kampigia makofi, lakini ana historia naye. Mke wa Simona hapo nimemuuliza mlikuwa mna uhusiano?
Okay.
Kumbe mke wa rais mstaafu aliwahi kumsaidia kwenye moja ya dili ambalo alisaini mkataba, ila ule mkataba ukawa na makosa,
Oh yeah.
Okay.
ambapo yani mambo yangeenda mahakamani angetumia fedha nyingi sana na kile ambacho alitakiwa kulipa. Yani kama kulikuwa kutaka kutokea udhulumati fulani hivi, kiasi cha udhulumati ambacho alitakiwa kudhulumiwa ni kiasi gani, na Mama Salma aliingia vipi, waje YouTube.
Nice.
Okay.
Yes.
Bana, tukae watu, special thanks kwako Vido.
Haina noma.
Imekuwa fresh sana. Hiyo ni page number 1. Ukimkosa Vido kwenye radio utampata kwenye internet kwenye simu yako. So check naye, anatumia @vido_vidox. Yeah, mimi naitwa Millard Ayo, niko na Frida Amani na hapa ni Clouds FM Mawinguni. Tunasikika kutokea 88.5, tunafika hadi Dodoma 104.4.